Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Ndugu mtazamaji, mimi ni Frate Johnson Jonas Abu wa Jimbo Katoliki Moshi, ninayesoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Karol Lwanga Segerea, mwaka wa 3 wa masomo ya teolojia. Karibu katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2021, siku ya Jumatano, juma la pili la mwaka B wa Kanisa, wiki ya kuombea umoja wa Wakristo. Somo la kwanza linatoka katika waraka kwa Waebrania sura ya 7 aya ya kwanza hadi ya 3 na aya 15 hadi 17, na wimbo wa katikati Zaburi ya 100 aya ya kwanza hadi ya 4, na somo la Injili iliyoandikwa na Marko sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 6. Wazo kuu ni dini ya kweli ni huduma kwa wengine. Karibu tusikilize Injili. Yesu aliingia katika sinagogi, na palikuwako huko mtu mwenye mkono uliopooza. Wakamvizia ili kuona kama atamponya siku ya Sabato, wapate kumshtaki. Akamwambia yule mtu mwenye mkono uliopooza, simama katikati. Akawauliza, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuiua? Wakanyamaza. Akawakazia macho pande zote kwa hasira, akiona huzuni kwa ajili ya ugumu wa mioyo yao. Akawamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Naye akaunyosha mkono wake ukawa mzima tena. Mara wakatoka wale Mafarisayo, wakawa wakifanya shauri juu yake pamoja na Maherodi jinsi ya kumwangamiza. Neno la Bwana. Mpendwa mtazamaji, katika somo la kwanza tunaona Yesu akifananishwa kama Melkizedeki mfalme wa Salemu, ambaye alikuwa ni mfalme wa haki na amani, ambazo ni sifa za Yesu. Hakuwa kuhani kupitia mahitaji ya kisheria, lakini kwa nguvu za uzima usio na ukomo. Rejea Waebrania sura ya 7 aya 16. Haki kwa Yesu ni mahusiano mazuri yaliyojaa upendo kwa Mungu na watu wake, na sio kufuata sheria tu. Pia katika wimbo wa katikati tunaona mzaburi akikiri kuwa ndiwe kuhani hata milele, kwa mfano wa Melkizedeki. Zaburi ya 100 aya ya 4. Maana yake Yesu Kristo ndiye kuhani mkuu. Injili tuliyosikia hivi punde, ndugu mtazamaji, ni mwendelezo wa utumishi wa Yesu Galilaya. Ni katika tukio hili ni la pili kuhusu Sabato. Tunaona Yesu anaenda kwenye sinagogi, anakutana na mtu mwenye mkono uliopooza. Hapa Mafarisayo wanamwangalia Yesu kwa jicho la kimtego, kama atamponya mtu yule siku ya Sabato au la, ili waweze kumtuhumu na kumtia hatiani. Tunaona Yesu anamwambia mwenye mkono uliopooza, njoo simama katikati. Alafu anawauliza Mafarisayo, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuiua? Wanakaa kimya na kumwangalia kwa hasira. Yesu anawaonea huruma kwa ujinga wao. Kisha Yesu anamwambia mtu yule, nyosha mkono wako, na anafanya hivyo. Punde hali yake ile ya mwanzo inamrudi.
Mwishoni, Mafarisayo wanaondoka katika sinagogi na kuanza kupanga njama za kumwangamiza Yesu kutokana na kukiuka sheria ya Sabato. Ndugu katika Kristo Bwana, katika Injili Yesu anaweka wazi kwamba ni jambo baya kumwacha mtu akiwa mnyonge, mwenye taabu au misukosuko ya kimaisha, wakati inawezekana kumsaidia mtu huyo. Dini ya kweli inadai kujitolea na kuwafikia wenye shida na mahitaji mbalimbali kama vile yatima, wajane, wagonjwa. Na tukifanya hivi bila kuangalia mazingira, uhusiano labda wa kindugu au sheria ambazo kwa namna moja zinahatarisha uhai wa mtu. Tusiwe kama Mafarisayo, kwani kwao dini ya kweli ni kule kushika sheria na tamaduni au miongozo fulani. Ni kama siku hizi baadhi yetu tunajikita katika matendo ya nje zaidi ili kujionesha. Mfano, kwenda kanisani kila siku, kusoma Biblia, kwenda jumuiani, wakati jamii inayowazunguka ina uhitaji, lakini hawatuwasaidii ingawa tunao uwezo wa kuwasaidia. Kwa Yesu tunajifunza nini? Tunajifunza kwamba dini ya kweli ni huduma kwa wengine, ni maisha ya utumishi, yaani kumpenda, kumtumikia Mungu na watu wake kwa furaha. Ili tunalipata katika Zaburi ya 100 aya ya 2. Upendo ukitawala katika matendo kama Yesu alivyofanya, tamaduni na sheria zina tena maana, kwa kuwa upendo ni utimilifu wa sheria. Tunaona hili katika barua ya Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 13 aya ya 10. Ndugu mtazamaji, jambo la muhimu zaidi ulimwenguni hapa ni uwezo wetu wa kusikiliza na kutatua vilio vya wahitaji, sio kushika na kusimamia sheria tu. Leo hii nasi tunadaiwa kujitoa kwa ajili ya wengine, hata kama tutapelekea kutokueleweka na wengine au kuhatarisha mahusiano yetu na wengine au viongozi wanaotuzunguka. Cha muhimu ni nia njema iwe ndani mwetu. Tuwe kama Yesu ambaye aliweka maisha yake hatarini na kuwa tayari kuzorotesha mahusiano yake na Mafarisayo na viongozi wa sinagogi na kuvunja sheria ya Sabato ili kumponya mtu mwenye mkono uliopooza. Ndugu zangu wapendwa, tuzidi kumwomba Bwana Yesu katika kipindi hichi hasa cha mwaka mpya 2021, atujalie neema ya kujitolea na kutokuwa binafsi kwa ndugu zetu wahitaji. Tusichoke kamwe kutenda mema, kuonyesha upendo kwa watu wote na kutoa msaada mbalimbali, maana ni heri zaidi kutoa kuliko kupokea. Tunapata fundisho hili katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 aya 35. Pia katika wiki hii ya kuombea umoja wa Kristo, tusikute tunawachukia vibaya Wakristo wenzetu wasio wa Katoliki. Tuwe watu wa kufanya kazi na kuomba kwa ajili ya umoja wa Kristo na umoja wa kanisa. Nawatakieni siku njema yenye ulinzi na baraka za Mungu. Asanteni.